Maisha ya oh.
Haya walivyolalalala kama kuku. Ngoja kwa chooni hapa madebe ni bana. Ingine linajinyosha tu hapa. Ndala zangu ziko wapi? Ndio shida kukaa na mandala mengi ndani, watoto kibao kwe. Ah, hizi hapa.
Kuishi na ndugu, kazi jamani.
Ah, we vipi wewe?
Kizito.
Wewe mwanangu upo kali ng'ombe. Cheki kwanza. Wewe bwana sogea huku bwana. Ah. Hii. Au baba na mendevu yako mizima tu.
Yaani hao ndugu wengine hao bwana.
Hivyo shoga gani? Hapo itafika siku utubake sisi humu ndani. Maana sasa na wewe. Haya.
Kubaka tena.
Wewe hapo wewe. Ninavyokuona tu shemeji.
Hamna kazi. Mnafugwa tu hapa. Ovyo.
Anakuambia wewe hapo.
Hapa anakuambia wewe.
Uone ndevu hizo.
Hapo kwanza anasema hivi sisi tuna hivyo mnyama gani? Ng'ombe au?
Unafikiri kati mimi na wewe nani mnyama? Wewe jiangalie rangi hii, jiangalie na hii hapa inafanana. Hebu angalia huko.
Kwanza na wewe mtoto wangu.
Acha shobo.
Hivi nyinyi na utu uzima wenu wote mnajielewa sawa sawa?
Kuna nini shemeji?
Aliojaza kinyesi kule chooni nani?
Mbona nitakazia mimi?
Wewe mwenyewe jioni.
Sasa sijui nini?
Sasa unafikiria nani ambaye wanaweza kuweka kinyesi kule ndani?
Sijaenda mimi.
Sikiliza wewe. Wewe ndio uliokunya.
Hivi kila siku mimi nifanye kazi ya kusafisha kule chooni, nyie mpo tu hapo mmekaa. Mimi naona la ninavyosafisha kule chooni. Nitawatimua hapa nawaambia. Maana mume wangu kila siku namuelekeza watoe, nyie hamuelewi. Sasa dawa yenu ipo jikoni, washenzi nyie.
Kwa hiyo maana wewe haunywi?
Na ikifika muda kutimuliwa humu ndani, wewe ndio utakayetoka humu ndani. Mimi sitoki. Na nakwambiaje utatoka? Yaani mimi sasa nakwambiaje utatoka, sio mimi.
Sasa angekuwa alipokaza. Wewe bwana. Wewe bwana. Haya, itamfunga mlango. Na mimi nakuja kwa
Ya Uswahilini tunayajua wenyewe. Ukitufuatilia utajijua mwenyewe.
Ah, salamu alaykum.
Salamu alaykum nini? Hivi wewe mume wangu unadhani hiki kinachoendelea humu ndani wewe unakipenda? Ndugu zako asubuhi hii wameenda kujaza kule kinyesi chooni. Unategemea nini?
Naam.
Wewe jichekeshe tu kama mazuri yanayoendelea humu ndani. Mimi hao ndugu zako nitakuja siku niwatimue hao ndugu zako.
Ah, sio kama mazuri mke wangu. Yaani humu ndani wote tupo watu wazima.
Watu wazima nini? Ndio watu wazima, lakini wanaonekana watoto wamekuwa tu miili. Nani wanaweza kwenda kunya kule chooni na simwagie maji wakati mtu mzima anajitambua? Mume wangu upo serious kweli wewe?
Yaani hili swala unamaanisha au?
Sasa usichoelewa hapo wewe nini?
Basi sawa, wasije kunisikia huko nje. Maana wametoka hapa asubuhi sijawaona, itakuwa hapo nje huko. Mimi nitaongea nao kiundani zaidi. Maana wote tupo watu wazima humu ndani. Kwa nini inakuwa hivi? Eti.
Ndio ongea na ndugu zako, la sivyo mume wangu mimi nitaondoka nikuache nao ndugu zako. Maana wewe unashindwa kunielewa.
Basi mke wangu usipanic.
Hispaniki nini wewe kuangalia kinyesi cha mtu mzima unaona ah, nenda kaangalie kule chooni.
Basi sawa, usipanic, mimi nitaongea nao mke wangu.
Ah.
Ila hili swala vigumu sana. Yaani tupo kaka, yupo kaka, wapo wadogo zangu. Kweli wanafanya vitu vya kijinga kama hivi? Sawa, wazazi wetu si hawatuleaje? Au wapo wamekuja hapa ili waje? Mbona wanataka niachane mimi na mke wangu? Aisee, kwa kweli hili swala hili sitalifumbia macho.
Uswahilini, Uswahilini kuna mambo. Uswahilini, Uswahilini kuna mambo.
Bwana.
Ah.
Kwa maana wewe haujakunywa maji wewe.
Ah, mimi sijanya bana.
Ina maana nyie hamjui wajibu wenu au?
Kumekucha.
Vyombo vile vimekaa pale toka juzi vimerundamana, mnashindwa kutoa kuosha, ndani hamjafanya usafi toka mlipoamka. Kwa hiyo mimi ndo nikaoshe vyombo au? Hivi nyie watu wazima, nyie hamna kazi, mnategemea kulishwa hapa, mtatoka lini? Mimi nimewachoka, yani nimewachoka kabisa. Na we baba zima, wewe unalelewa hapa na hiyo misharubu yako, kwa nini usiende kutafuta familia yako na ukaenda ukaa huko?
Eti sharubu. Eh, nazo sharubu.
Nyie jifanyeni jeuri, nitawaonyesha washenzi nyie.
Huyu atatufanya nini shemeji huyu?
Ndio hapa nimekaa kimya.
Ah. Atatufanya nini shemeji kama mtu Kenyatta hapa akajai?
Mimi nashangaa.
Ah. Wewe achana naye yule. Ah. Ah. Shemeji, shemeji, shemeji.
Ametoboa, ametoboa, ametoboa.
Nguo unazo zingine za kubadilisha? Oh, mimi ndio hii hapa kauka nikuvae. Ndio nategemea. Hapa.
Wewe bwana.
Uswahilini, Uswahilini kuna mambo. Uswahilini, Uswahilini kuna mambo.
Ah, Bwana Sanja, mimi hapa nimefika, ila sasa kwa mazingira ya hapa nyumbani ninavyoyaona na watu nilivyokuta, sikutegemea kabisa, sikutegemea kabisa.
Ndio.
Nakuta watu wengi kama kijiji hivi. Kuna shule siku hizi hapa nyumbani?
Yaani nakwambiaje kuhusu hapa, uyaonayo hapa yaache hapa hapa. Sijui unanielewa hapo. Kiufupi, ukoo mzima watoto zao wamekuja hapa.
Ah, alo kweli 4435 ndo kodi. Nionayo hapa niache hapa hapa. Eh, sasa na vipi kuhusu msosi?
Sasa hapo ndo lipo sahau kwenye swala la msosi. Cha kwanza, msosi hapa saa 11 kamili. Ukiwa mbali na hapa una chako. Na cha pili, kulala saa 12.
Kuku sasa.
Ukichelewa huu mlango haufunguliwi. Na cha tatu, usafi.
Sasa kwanza kabisa nakumbuka juu kule kuna miti fulani ya miembe. Sasa kule nakumbuka kabla hata marehemu babu hajafa, kule tulikuwa tunaenda kucheza, afu kulikuwa kuna vibinti fulani vizuri. Sasa Sancho nataka tuelekee kule.
Basi hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Hii begi, hichi kitanda cha mtu. Hapa analala mtu na hapa analala mtu. Kama inawezekana beba.
Na kuna mali humu. Basi hii si yake.
Ndio hivyo. Ongea uponza.
Maisha ya Uswahilini tunayajua wenyewe.
Unajua mimi maisha ya nyumbani bana yachoka sasa hivi.
Sasa kwa nini unachoka nini sasa kufanya nini maisha?
Ah, shemeji anazingua kinoma ya.
Nani shemeji wewe?
Ah, shemu, sasa mimi hapa na hamna ila mizingua yani tunaaibika sana.
Amekupiga au? Ah.
Eh. Na mimi sasa nilichoamua pale naona tu bora niondoke sababu maisha pale yani siawezi kabisa, naona yananishinda mchana kweupe.
Afu wewe usikii nikwambie kitu kimoja.
Wewe acha kuogopa. Shemeji yule usimuogope hata kidogo shemeji yule. Yaani mimi hapa hivi labda kwenyewe nawatanieni. Ila sasa kufanya mimi sitaki uondoke mwanangu, wewe mdogo wangu sana, sitaki uondoke. Nataka tuishi pamoja pale vile kwa sababu nakukubali, umeona? Ukisema uondoke pale vile mambo yatayumba kabisa kwa sababu wewe mida mingine huwa unanigea chakula unaniwekea unanifichia. Sasa unavyoondoka mimi nitakula nini sasa?
Sawa. Tuishi tu hivyo hivyo kama unavyotaka wewe. Tutaenda hivyo hivyo.
Hapo sawa. Wewe mwanangu T-Master, unamuelewa bwana?
Una mapicha picha kibao, chakula za kustimu, una mapicha picha kibao.
Wewe umelewa au ufanyaje?
Alafu umesikia?
Hamna kaka, mimi sijalewa.
Ah, usizingue mwanangu, wewe pale unatulia nini?
Poa. Poa. Unamuona huyu? Huyu mwanangu namfanisha na shemeji yako mmoja hivi.
Shemeji. Shemeji gani tena?
Sio kama unaishi naye pale wewe. Shamba wewe. Na
Nani huyo sasa? Mbona sura kama muhindi?
sikiliza, sikiliza. Nikuibie siri ambayo hujawahi kuijua. Sawa.
Niambie basi.
Huyu nimeshakuota ndoto.
Ndoto tena umeota ndoto huyo? Ah, wewe.
Siku hiyo nilikula bangi vizuri tu yani. Nilikula bangi vizuri tu.
Au sio?
Niliota ndoto. Huyo hapa nimemtongoza, cha ajabu hajakataa, amekubali haraka.
Amekubali.
Eti kwenye ndoto tu.
Ah, mwanangu ndugu yangu ukisema mwanamke umtongoza leo hii, eti amekubali leo hii na unakula vitu vile. Ah, achana naye.
Na kingine umesikia?
Nini? Hebu nimwangalie kwanza.
Juzi subiri kwa tuachana hiyo picha mwanangu, sije kukutamanisha, afu utampata kwenye ndoto, afu ndoto utanikatisha mimi, sawa?
Una bahati yani.
Na kile unajua nini? Wa, unajua nini?
Una bahati angeliachia hizo njia.
Juzi wakati nimelala mule ndani kwa blaza. Najikuta naota ndoto mbaya.
Blaza wewe.
Naota ndoto nakuta nilipo sehemu ambayo yani nimefungiwa chooni. Sawa? Yaani najikuta najisikia harufu mbaya. Kuna watu wanajamba mwanangu. Kuna watu wanajamba mpaka stimu inahama.
Kujamba. Sasa nani? Nani?
Mimi sijui.
Atakuwa dogo wewe. Ulikuwa jamba.
Muulize kwanza.
Mimi na wasiwasi na kaka mkubwa yule blaza yule.
Panda pale kuna yule mrefu nani? Nani marefu?
Sio madevu yule mwembamba yule kama kidole changu.
Ah, ndo anafanya mambo haya.
Ndio hivyo anajamba yule.
Mimi nakuamini sana, mimi naona hofu na wewe kwa sababu una jambo wewe. Wewe unamsingizia bwana, unamsingizia so yeye.
Leo nimelala bodi ameniwekea puani, sasa mimi ningefanya. Nasikia harufu hiyo.
Wewe mwanangu. Sikiliza. Sasa hapa saa 11 bwana.
11 muda huo bwana.
Huu muda ugali. Sasa tukisema tuchelewe sasa hapa dakika kadhaa, tutachelewa kupiga msosi.
Kweli kweli kweli.
Hapa tugeuke chapu tupate msosi.
Poa poa, tujikatae basi poa.
Hapo wewe dogo sikiliza, utatupatia ganja pale.
Kimbia bwana, kimbia.
Kaka, Subiri tuko lesi.
Wewe mdogo wetu sana bwana, kwa nini?
Tunaondoka chapu tunaondoka chapu. Tunajua mguu pande. Wote kwa pamoja mguu pande. Mguu sawa. Tunapita zetu sawa. Oh Mungu bwana.
Maisha ya oh.
Kumbe huko.
Kuishi na ndugu kazi jamani, bora uishi na mbuzi utamla mchuzi kuliko kuishi na binadamu utahangaika naye sana.
Shemeji. Wewe shemeji.
Una shida gani na wewe? Shem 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 nini?
Ugali tayari.
Hivi nyie umenigeuza mimi mfanyakazi wako humu ndani wa kukupikia, kufanyia hiki kila siku. Wewe una mikono ya kupika na kwanza unaulizia ugali. Ushai kuleta humu mboga humu ndani? Hadi una kazi ya kuulizia tu ugali tayari, ugali tayari, ugali tayari. Si ungepika mwenyewe? Au siku yake tu
Tutafukuza, huyu tutamfukuza.
Sikiliza.
Wewe bwege, unasemaje?
Anatania ugali ameweka.
Mimi nitakufukuza na kuambia nakufukuza mwenyewe kwa mkono wangu.
Ameweka ugali?
Wewe angalia kwanza ugali kama upo.
Hey. Kabisa unifukuze mimi wewe. Akati wewe mimi ndio nilokuleta hapa ndani.
Ugali ndani.
Achana, achana.
Alafu nifukuze.
Basi sikiliza kitu kimoja sawa.
Wewe twende kwako.
Nikiingia ndani nisipokuta ugali.
Unaposema hivyo ujuage na kuhudumia kuleta unga pumbavu wewe. Toka hapa.
Ngoja nikaangalie.
Ovyo.
Kaka, andaa maji.
Ah, poa, upo. Na bahati yake shemeji. Nilichokuta akiona.
Bahati sana.
Kamata.
Funua kaka, funua.
Baba kwanza bwana.
Ah, mistari wala mistari wala mistari.
Babu imeisha hivi bado imeisha.
Sasa kama dogo na sasa dogo sare hapo.
Fungua buti.
Fungua poti wala fungua poti chako basi. Tuanze kumicha. Tuonge ndogo ndogo mwanangu, tuonge ndogo ndogo hapo.
Haina shida.
Ah, unaona mega mega.
Kama vipi tunahesabiana? Tunahesabiana kama vipi? Hata mega moja au mawili matatu, mwanangu vile vile.
Njaa inauma mwanangu, kama njaa inauma mwanangu.
Kwa msosi babu, mwanangu kwa msosi.
Mboga ameweka na ugali tena. Amezika huyo.
Nabii Ismaili wa Musa. Mke wangu naona unachambua chambua mboga hapo. Hapo nini?
Nachambua mboga ila basi tu, maana unajua mbulika wako humu ndani. Na sijui kama itatosha. Na wewe umekuja na mikono mitupu, unajua kabisa kuna mbulika humu ndani.
Ndio nimepitia hapo duka la Mangi hapo. Nilisahau hela humu ndani. Umeona? Sasa hivi ndo nimekuja kufuata, naona wewe umejiongeza unachambua chambua pitiku nini. Ah, sema mke wangu wewe nakukubali hicho tu kitu kimoja hicho. Ila umeniuzi kitu kimoja. Hujavaa ushungi mke wangu.
Mume wangu, si unajua joto.
Kujistiri muhimu, alafu kuja kuzingatia hapa ni nje, watu wanapita pita hapo kama jinsi unavyoona. Umeona sasa?
Sawa mume wangu, sawa.
Unanitia aibu.
Subiri nikakuchukulia kiti ili tuongee vizuri.
Basi jambo la heri. Ah, kumbe una maongezi na mimi. Ah, mashallah, asante sana mke wangu.
Wala tu babu, sasa mtaota kula.
Sasa brother, shika chini.
Farida, Farida. Na kama watu kwenye ugali, ah, hapo ni tu.
Ah.
Wewe amenikumbusha mbali.
Huyu ndio magazetini sasa huyu sikiliza wanangu, sikiliza wana, sikiliza wanangu, sikia. Nakuonyesha kazi huko. Haiwezekani mimi niweke kizembe hivi mwanangu.
Poa.
Haiwezekani, si unajua zile.
Umesikia mdogo wangu? Shemeji amenikumbusha mbali kipindi naishi kwa mjomba wangu kama boy kule. Hivi hivi.
Ah, joto sana mke wangu, si unajua jua kali sasa hivi. Vipi lakini hawa kaka zangu na wadogo zangu wapo ndani huko?
Wataenda wapi kama sio kujilunda humo ndani?
Jiunda tena?
Kwanza wana kazi za kufanya wale. Kazi za kufanya hawana, wanategemea utuwalishe, kila kitu wafanyie sisi. Kwanza mume wangu, lile swala nililokuambia juzi kuhusu walivyochafua kule chooni, uliongea nao?
Ya, lile swala mke wangu nikawafuata kaka yao, yeye ndo mkubwa hapa. Nimeongea naye kila kitu. Hatimaye yeye ataongea na wadogo zake vizuri. Maana mimi siwezi kuwafuata tu perfect, watanichukulia mimi kama sio mtu wa busara. Umeona mke wangu? Vitu ndo kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuhusu hilo wewe usijali. Wenyewe ni wakubwa. Alafu umehusia kuhusu kazi. Ila ni kweli hawa watu inabidi tuwatafutie kazi au wakatafute kazi. Zipo kazi nyingi sana mke wangu hapa mtaani. Umeona?
Wangu, mimi nimekumbuka mbali sana wangu.
Sasa wewe kaka hapo na lini?
Hivi hivi, teka teka.
Unajua mawazo yangu nini?
Eh?
Mimi najua nyinyi mkivuta mnashibaga. Kumbe nyinyi kama mimi tu.
Sio kushiba, unajua nini? Ni ugali story. Sisi tutaivuta ule moshi huwa unatembea tumboni ni kama unasukuma kila kitu. Alosto tu juu. Sasa alosto unaleta njaa.
Sasa kaka, wewe hiyo hela unaenda kununulia bangi. Sasa bora ungenunua hata chakula tungekula.
Wewe unasema nini wewe? Wewe nitakukuta sasa hivi na. Nitakukuta sasa hivi na. Kwenye mambo yangu mimi sitaki uniingilie.
Kaa hapo hapo mwenyewe.
Wewe ndio laza ile kitu wewe. Dogo wengine.
Basi sawa, mimi nimekusikia, lakini naona hizi tabia za ndugu zako huko ndani mimi zimenichosha mume wangu. Yaani zimenichosha kabisa, nimewachoka ndugu zako. Maana kwa kama wajitambue, wamekuwa miili tu, akili bado hazijakua. Wewe watu wanaojitambua, watu wazima kabisa hao wasifanye kazi kweli? Lakini mume wangu, mimi nitakuja nikuache hapo ukae peke yako na hao ndugu zako.
Ah, sasa mke wangu hapo umefika mbali. Alafu unajua sisi ni Waislamu. Waislamu tupendane. Wale ni watu wazima. Yaani hapa cha msingi, umeona? Tuwatafutie kazi au watafute kazi ya kufanya ili wasizurule zurule hapa mtaani. Umeona? Kuliko wanazurula wanaingia na kutoka, alafu mimi naingiliwa kuhusu mambo ya kifedha. Umeona? Kuja kuzingatia akiba yetu imebaki chache sana. Mbona unaitwa?
Shemeji. Wewe unasema umeweka ugali pale.
Nini na wewe?
Ndio wanachokiwaza.
Sasa umesikia mke wangu? Kwa nikaongee nao kwanza. Maana hii ni aibu kubwa sana. Sawa mke wangu?
Na bora kayasikia mwenyewe, tukiongea sisi tunaonekana wanafiki. Tunaonekana wambea, shemeji ana domo, kasikia mwenyewe sasa leo.
Kuishi na ndugu, kazi jamani, bora uishi na mbuzi, utamla mchuzi.
Sawa tu. Pole nini hapa na hapa. Unajua nini?
Niambie basi, niambie.
Wakati natoka pale hivi, yuko kumchika kumpata shemeji kule.
Kuna nini? Ashapika.
Huyu bwana mdogo amerudi.
Mdogo?
Bwana mdogo amerudi bwana.
Bwana mdogo? Arudi kwa wapi sasa?
Nakuta kuna shemeji pale kucha anapiga story. Wakati alipomfuata alipomvaa, unajua zile.
Yupo nje hapa hivi?
Yupo. Sasa sijui leo sio zetu tunazidisha wapi, sielewi gani yani.
Mungu wangu.
Tulie. Wewe mnaniogopa sana mimi?
Hamna bwana, hamna bwana.
Salamu alaykum.
Hamna, alaikum salamu.
Salamu alaykum. Sasa umesikia? Hapo na maongezi na nyinyi wote.
Ongeza.
Kwa hiyo muitane wote afu tuyamalize hapo nje na
Ila njaa inauma.
Njaa.
Sawa, sawa.
Mazungumzo baada ya chakula.
Shemeji yenu anaandaa pale chakula. Muitane basi tuongee pale nje.
Ila shemeji yangu nampenda mimi, shemeji mkarimu yule.
Shemeji safi sana yule. Yaani yule nzuri sana.
Haina shida.
Twende basi.
Basi sawa, nawasubirini.
Twende bwana. Shemeji safi yule.
Ila unajua nini? Usikie tu. Tumejichanganya.
Mchanganya. Sisi jifanye kama vile hatujui. Shemeji mzuri yule.
Sababu sije shida. Mtoto wa shemeji. Shemeji sana ana akili ile. Ana akili sasa tukamsifu uongo uongo hapo sasa ndio kubaki.
Shemeji safi huyo. Shemeji mzuri wewe. Shemeji safi sana.
Sasa mke wangu, naona chati chati hapo.
Be.
Sawa mabwana, mimi nishawaambia. Kwa hiyo hapa wanafika. Kwa watu wasubiri hapa. Tuone tunayamaliza vipi kuhusu haya maswala. Maana kila siku yananichanganya kinoma.
Hapo sawa. Huo ndio wanaume sasa mume wangu. Yaani hapo kabisa umeonyesha wanaume wako.
Naam? Wanaume? Kwa hiyo nakuepuka wa kike, si ndio?
Na utaniwi.
Unaanza kunivunjia heshima.
Hamna bana.
Ah, basi sawa, tuwasubiri hawa.
Shemeji bwana. Shemeji safi kweli. Kaka amepata huyo shemeji.
Shemeji.
Shemeji hai. Shemeji, au shemeji safi. Shemeji bwana. Shemeji yo.
Unajua nini sasa? Kama ukiwapata unafurahi, una enjoy.
Unanenepa tu, yaani unanenepa tu. Wewe shemeji anafijazie.
Acheni unafiki nyie. Hiyo shemeji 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 nini? Kwa hiyo leo mmemwona kaka yenu ndio mnajifanya mnanipamba si? Kwa hiyo mimi nimenenepa hapa nilipo.
Alafu kingine, wewe mmefika peke yenu, wengine wako wapi?
Ah, sijajua wenyewe watakuwa wameelekea wapi. Si unajua wenyewe mambo yenyewe mengi. Kila mtu ana harakati zake sasa hivi.
Ah, naona hao hapo wanafika.
Ah, wanakuja.
Shemeji yale bwana. Kikao. Mavi leo haya. Sio mchezo. Twende kwa tukasikilize tujue.
Kaka, hawa ndo walikunya wanakuja sasa hivi. Hawa waone muda watatembea wawili tu muda wote. Hawa wanakunyaga kujimu asubuhi chooni.
Wanakunya?
Hawa hapa hivi muda wote wawili tu asubuhi wanajimu saa 12 chooni wanaenda pale. Wanakunya wa asubuhi.
Afu dogo.
Unikome.
Mimi sitaki masiara mazoea na wewe.
Kaka unikome. Tena unikome kaka, nakuheshimu sana.
Umesikia brother? Huyu hapo bangi zinamsumbua. Unaona benchi hili? Hao wote ni kuvuta bangi asubuhi, wakija hapa wafanye kazi ya aina yote, wao bangi tu. Yaani wanaenda kijiweni huko utafikiri kitu cha maana wanaenda kukichukua ni bangi tu.
Bora sisi hawa wanavuta.
Bora sisi.
Sasa hapa wote mnaongea, wote mnazozana. Hapa namwamini nani? Sasa hapa swala moja tu. Sitaki kuwaona katika nyumba yangu. Wote mtoke. Umeelewa? Sitaki makelele na mke wangu. Nataka ndoa yangu iwe yenye amani.
Kaka, kama ulikuwa utupendi wadogo zako, sawa. Sasa tuna shida kaka. Jalo, tumalize matatizo haya. Tusibishane na hawa kwa sababu ameshatuchoka nyumbani kwao. Twende tukachukua begi letu.
Bora mimi bora sitaki kuondoka hapa.
Amesema hivi, hapa hakuna hata mmoja atakayebakia. Kaka, kaa hapa wakutilie sumu ya panya kwenye chakula ule ufe.
Nendeni, nendeni.
Unajua nini wewe? Oh. Hapo atakuwa tujitetee.
Na nyinyi mnasubiri nini hapa?
Unajua kitu kimoja.
Yaani hii amri ya wote, sio wao tu.
Sijakunya, mimi sijakunya.
Mkapange mmekuwa saizi.
Aliyokunya yule pale, yule ndo mzigo wote yule. Sio mimi.
Mimi shemeji yangu nampenda shemeji yule sana.
Neno moja.
Shemeji, mimi si safi.
Kashika vitu muondoke.
Mimi mbona safi?
Neno moja, neno moja. Muondoke.
Si muondoke, mnang'ang'ania nini?
Hapana.
Mnapenda kulishwa huko chini ya miguu yake wapi?
Hapana. Tokeni, tokeni.
Aya, kachukua begi.
Wenzenu hao umeona wenzenu hao?
Huko chini ya miguu yake, hebu.
Wenzenu hao.
Kaka, kaka. Ubishi wa nini kaka? Mwenye nyumba amekwambia uondoke kaka.
Wewe ndo umekunya basi.
Utachong'ang'ania hapa mtakipata.
Wewe ndo umekunya.
Wewe ndo chanzo.
Wewe unakuwa tunaondoka.
Wewe ndo chanzo nyinyi.
Hao wameniibia nauli yangu mimi.
Wewe begi hili hapa lipo kwenye nani litoke.
Nauli wameniibia mimi, nauli yangu mmechukua nyinyi.
Nauli amlipa nauli amlipa nani?
Sasa mimi naondokaje? Wakati sina hela.
Mimi nina akiba hapa kaka, twende.
Unajua nini? Ndio hizo. Hapa na ugali wa bure lakini nakufukuza. Wewe unakula nini msisi na kuingo? Sawa.
Unalia nini hapo?
Kaka niende.
Nyinyi nendeni tu. Nimewachoka. Hii vipi bwana?
Ee Mungu, afadhali hao mbulika leo wanaondoka maana.
Vyakula vina madhara yani. Vyakula vina madhara.
Mm.
Kwa hiyo brother nitoke hivi yani.
Hebu muende jamani.
Yaani na huruma wangu mimi wote nitoke hivi.
Shemeji.
Napenda kulishwa.
Shemeji, mimi nakupenda sana shemeji.
Hebu toka, toka bana, toka.
Amesahau zawadi zangu.
Toka huko.
Wakimsuru bebe. Yaani hata hivyo msisahau.
Ndio, tokeni, tokeni. Huruma yangu ndio imeishia hapo. Mke wangu, hata mimi tu nilikuwa nawavumilia. Sasa unaona damu moja, ila saizi amani ipo na amani popote na wewe.
Sana.
Hapo moyo mweupe.
Ya sasa tutakuwa naishi kwa furaha. Maana
Sema ukweli wale walikuwa wanatubana sana.
sana.
Yani tulikuwa tufanye vitu kwa raha.
Yaani.
Sasa hapa mke wangu, hapa saizi leo kuenjoy. Kwa hiyo mama, twende ndani.
Twende ndani.
Mbaya hiyo.
Mbona kuna mlango na gongo?
Na tena jamani.
Ndio usumbufu nao kataaga.
Hey, kaka.
Nani tena nagonga?
Mimi
Wewe hujakutana na wenzako huko au?
sikutana mmoja. Mimi nilitoka zangu mapema.
Wewe ulikuwa wapi?
Hiyo kaka mimi si hata kueleza siwezi. Ila au pale.
Yaani wengine hao wasiondoke kwao, mtu bana tu.
Hawa nimeshawafukuza hapa muda na wameshaondoka. Kwa hiyo mimi nipo na mke wangu. Sitaki usumbufu na nyinyi. Hii ni nyumba yangu. Kwa hiyo nyinyi mkajitegemee, mumekuwa. Umeelewa?
Vipi? Ugali.
Nini?
Basi. Kuna watu hapa leo maji haya.
Sasa umesikia? Hapa wapigie wenzako wajue wako wapi na wao ondoka. Sitaki niwaone kwenye nyumba hii tena. Sawa? Kwanza wananibania. Ila astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ondokeni.
Yule hakuondoka eti. Wanatuchachisha kufanya sisi vitu vyetu mchana huu mke wangu.
Usijali. Familia, familia. Kwenye kochi.